Yasemekana kuwa masomo ni ufunguo wa maisha, lakini msemo ule hauwafai wanafunzi wa shule ya msingi ya Mategithi, eneo la Ayam, kilomita 8 kutoka mji wa Rumuruti, Laikipia Magharibi, kwani matunda wanayoyachuma yanaonekana kuwa makali sana. Saa 2 asubuhi baada ya mlio wa kengele, wanafunzi wanarudi madarasani mwao ili kuweza kuendelea kusaka elimu, ila cha kutamausha, kwa umbali mwangaza waonekana kumiliki darasani, mianya nayo utadhani ni kiingilio cha Babeli. Jua la utosini la wanyima wanafunzi wale raha ya kuwa mwanafunzi, kwani chumba cha miaka 26 wanachokiita darasa wa sasa ni kuu sana na paa lake kujawa na kutu. Wazazi wa eneo hili wanalaumu serikali kwa kuisahau shule hii pale ambapo hamna ukarabati tangia kujengwa miaka 26 iliyopita, haya yakisisitizwa na mwalimu mkuu Gabriel Ebu.
We have 4 semi-permanent classes and they are really not good. We also have our administration block is not also good, and we are asking our local leaders to assist us if it is possible. Our ECD also is a very bad one. One is actually very bad. So we are having a real issue here.
Hii ni baada ya wazazi wa shule hii kujitolea kimasomaso kukarabati baadhi ya madarasa, ila tangia siku hiyo hamna ufadhili mwingine wameupata kutoka kwa serikali ya kaunti au ile ya kitaifa. Kulingana na Masi Cherono, mzazi mmoja katika shule hii, anaeleza wana wao wako katika hatari ya kukumbwa na baadhi ya magonjwa, kwani hata maji kupatikana katika eneo hili ni mfano wa kusaka maji katika jangwa la Sahara.
Hata pia tuko na mashida ya maji, mamboa tulikuwa tumechimbiwa lakini imeisha. Hakuna msaidizi wowote ambaye anakuja kusaidia kama kansela ama MP. Sasa sisi tuko na shida kubwa, tunajua tunanunua maji mtungi moja shilingi 50 na bado mtoto anakuja kukuitisha ya kupeleka shule. Sasa sisi ni watu ya shida, hata hatuonekani na shule yetu iko karibu barabara.
Bwana Kariuki Kabugi, mzazi katika shule hii na pia ni mwanabodi, anakiri juhudi zao za kusaka ufadhili kutoka kwa mbunge wa eneo hili Patrick Mariru hamna zilizofua dafu, ila wakati wa kampeni mbunge huyu aliahidiana.
Ni jambo la kufedheheka, jambo la aibu ati katika karne 21 kuna shule kama hii katika Jamhuri ya Kenya, nchi ambayo iko na miaka takriban 50 plus kwa tangu tujinyakulie uhuru. Swali langu ambao ujumbe wangu ningetaka ufikie au my MP Patrick Mariru, wakili wa kutajika, tafadhali, tafadhali, ulifika hapa ukiomba kura, hao wananchi wanakuhitaji.
Sasa kinachosubiriwa ni msamaria mwema ajitokeze kutegua kitendawili hiki. Zablon Macharia, runinga PTV kutoka kaunti ya Laikipia.